Mkoa Makonda tumemtaka naye pia aje hapa.
Manyara kuna mkuu wa mkoa, Kilimanjaro kuna mkuu wa mkoa. Kwa nini Makonda anatajwa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha?
Mkoa Makonda anatajwa sana kwa sababu Makonda anasikiliza wanyonge sana na watu wenye tabu, Makonda anawasikiliza. Sababu ni mtu ambaye ni mtekelezaji wa mara moja.
Hii mto serikali kama anajali watu wao, aje afungue hii mto, hii maji asionekane tena, maanake anatuhamisha na hatutaki tufe kama hana.
Serikali wanaingia, tusubiri pembeni pale, akati na mimi kiongozi wenu, tena ni kiongozi wa serikali, niwaombe tuingie pembeni, tusubiri tufungue barabara, wanusuru watu wengine ambao wana shida zingine mbalimbali, wanusuru wa Tanzania wenzetu wasije wakapata shida. Tuingie pembeni, hii message imeshafika. Leo wanalala
Leo hii imepambazuka katika mkoa wa Manyara, mpakani mwa Manyara na mkoa wa Arusha, na mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas, na hii ni simu ya dharura ambayo wananchi wametueleza kwamba kuna jambo ambalo wanataka kupaza sauti kwa serikali. Na baada ya kufika hapa tumekuta mamia ya wananchi kutoka katika kata tatu, kata ya Naisinyai, kata ya Majengo na kata ya Kia, wakipaza sauti kwa serikali kwa kushinikiza katika maandamano wao wanayoita ya amani, wakiwa wameshika majani na kuitaka serikali kupitia viongozi wakuu wafike hapa kwa ajili ya kuwasikiliza, shinikizo likiwa ni kumhitaji mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Singida na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu.
Kwa majina naitwa Petro Timoteo Laiza, mkazi wa Naisinyai, kijiji cha Naisinyai. Kilio chetu kikubwa sana hapa ni madhara makubwa yanayoletwa na mafuriko. Mito mitatu imeelekezwa katika vijiji vyetu, Naisinyai, Majengo na Kaloleni imeelekezwa. Sasa kwa hiyo sasa tunakosa mashamba, hatulimi tena kwa sababu ya mafuriko makubwa ambayo yametokea. Tuna miaka mitano tupate mazao. Sasa baa la njaa limetokea huku kwenye vijiji vyetu.
Endelea, endelea.
Na mwaka huu kuna hatari tena ya watu kuchukuliwa na maji kwa sababu maji yameelekezwa kwenye makazi ya watu, kutoka kwenye mashamba yakaelekezwa kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tunataka sasa tutengenezewe, tupanuliwe hii mto inaoleta maji kutoka huko Arusha, na hii lami itengenezwe daraja la kupitisha maji mengi ili kusudi tuweze kulima tena na watu wetu wasichukuliwe tena maji. Majani haya ni ishara tu ya kwamba ni maandamano ya amani, si maandamano ya vurugu, ni maandamano ya amani. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tusaidiwe.
Mkuu wa wilaya anasema anakuja, lakini bado mmegoma kutoka barabarani. Tafsiri yake ni kwamba
Tafsiri yake ni kwamba kwa sababu jambo hili tumeongea ndani ya miaka mitano halijafanyiwa kazi. Sasa leo tunataka tumuone sura zao na watusikilize, wasikilize vilio vyetu. Tunataka viongozi watatu wakuu wa mikoa, Makonda mkuu wa mkoa Arusha, Sendiga mkuu wa mkoa Manyara, lakini Nurdin Babu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, waje watusikilize.
Waje hapa. Tulishadanganywa zaidi ya miaka hizo mitano. Wanatembelea hapa mpaka na injinia nafikiri wa wilaya Simanjiro alishakuja kufanya tathmini ya gharama ya huo mto, kwa sababu mto ulikuwa umekosa, ulikuwa flat. Kwa hiyo baada ya maji kuja inakosa njia. Na sasa hiyo maji inaongezeka zaidi ya mara 4 tena. Kwa hiyo nataka wao wakuu wa mikoa waje hapa tusikilizwe, alafu na watuambie watafanya nini.
Sasa usipokuja mnakaa mpaka lini?
Mpaka kesho. Mpaka waje.
Mpaka watakapo.
Mpaka hata kama yuko Ulaya waje.
Baada ya masaa matatu akafika hapa mkuu wa wilaya ya Arumeru Amiri Mkaripa, ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi hao na kusikiliza kero zao na kisha kuwashauri kwamba waondoke barabarani, lakini waende wakatafute chanzo cha tatizo hilo na kujua namna gani wanaweza kutatua.
Tafsiri yake ni nini? Tutachukua watakwendaje hao watu wengine? Watakwenda kwa uwakilishi viongozi, sio? Mtaingia kwenye magari ya makamanda. Tunakubaliana? Ndio. Alafu tukitoka kule wanaweza kukata hapa kati, watakata. Wanaweza kutusubiri hapa kwa maana ya huku wasubiri. Lakini niwaombe, swala hili tulimalize, wenzetu wapite waendelee na kazi zao, kwa sababu wapo wajawazito, wapo wagonjwa. Tuingie kwenye utekelezaji, tuachane na maneno maneno. Na mimi jambo naokuambia, mimi naamini kwenye jambo hili sisi wakuu wa wilaya watatu ndio tutakuwa wakuu wa wilaya wa mwisho kwenye jambo hili, kwa sababu kwa umri wetu, maana wakuu wa wilaya wote vijana, Bomboko wa Hai kijana kama mimi, Lulandala wa Simanjiro ni kijana kama, ni lazima tuchukue hatua za dhati kuhakikisha hilo tatizo tunafanyaje? Tunalitatua na liwe mwisho. Na serikali fedha hizi zinayo, tutajua namna gani tunaipata, tutajua namna gani kupunguza tatizo mpaka kumaliza tatizo. Kwa sababu kwenye bajeti unasema tunaweza tukaliondoa tatizo kwa kiasi hiki, lakini kwa maana ya maendeleo ya nchi ni kuliondoa kabisa. Ndio maana mwanzo nilisema na yaweza mambo yote katika haya nitiaye nguvu.
Labda tu na mimi niongeze Mheshimiwa DC.
Sawa. Ndio.
Labda na mimi nikupongeza na nikushukuru kwa nafasi hii ambayo mmesikia wananchi wana haza hii alafu umefika kwa muda.
Ndio. Ndio.
Nikushukuru tu, lakini niseme tu ili tuliangalie, kwa sababu jamii hii sio wababaishaji katika utaratibu wote.
Ili liishe. Najua.
Sasa wakishafika kiwango hichi cha kuingia barabarani wamechoka.
Wamechoka mwisho.
Miaka 5 watu hawajawahi kula. Hakuna kitu kibaya kama njaa. Inaweza kusababisha watu kutokuwa na nidhamu. Leo sisi tunajaribu kutoa tamko kama viongozi wao, wanatukataa mpaka sisi kutokana na njaa. Ili eneo likitibiwa tayari watu wameshatibiwa, na ninajua serikali ni sikivu, itusaidie hili, na ninajua DC wangu mimi tumeshafanya utaratibu huo kama alivyokuwa anaeleza mwenzi, alikuja kwenye kikao, yote ile tumeyaongea.
Ndio. Na alikuja kwenye kikao. Alifanya mkutano DC wa Simanjiro.
Lakini unajua mtu kishaambiwa hata bado chakula bado tusubiri kiive kiive, inaweza njaa inasumbua sana.
Kive inaleta njaa inasumbua.
Kwa hiyo tunavyoangalia tunaelekea kwenye mazika, tunalala tena mwaka wa 6 na njaa.
Sawa. Sawa.
Sawa tu mpaka wakasema sasa, ndugu zangu, ngoja na nyie mpate taarifa kwa na sisi tukoje, kwa sababu saa nyingine mkiwa huko kwenye viyoyozi hamwezi mkakumbuka kuna watu.
Yeah. Ndio maana nilisema tusitumie nini?
Na hiyo nataka nikuombe tu.
Tulisema tusitumie nini? Itumike busara.
Sasa naomba hii busara itumike.
Ndio.
Tufanye, na bahati nzuri umetupa option ya kwenda kuanza mto kule ukajionea.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo utakuwa una ujumbe wa kuwaeleza madisi kesho tutakapokuwa tumekaa ili
Na watakuja kesho tukimaliza kikao, na wao lazima waonje joto la jiwe ya kufanyaje? Ya kutembea.
ya kutembea.
Sio wanalala tu.
Kwa hiyo mimi nasema nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wake ambaye amewateua vijana makini ambayo tunaweza tukatembea nao zile hatua za Kimasai. Sababu sisi tunatembea, ukiambiwa kilomita 20 unaambiwa ni hapo.
Ni hapa.
Kwa hiyo hapa tutakutembeza sio chini ya kilomita 15 kuja hapa.
Haina shida.
Kwa hiyo maamuzi ya DC tuyaheshimu ni maamuzi ya serikali ili tuende, kwa sababu mmeona serikali yenu ni sikivu, hamna mtu aliyosukumwa, wamesikiliza shida yenu, mmeshasikilizwa. Asante Mheshimiwa DC.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende hapa chini, magari ya pande yanavyokuja tunaunganisha, sio? Tusogee hapo chini. Askari, ruhusu magari sasa.
Hadi tunaondoka katika eneo hili, maandamano hayo yameisha rasmi na wananchi hawa wamerudi katika shughuli zao, na baadhi wakiambatana na mkuu wa wilaya Amiri Mkalipa kwa ajili ya kufahamu chanzo kinachopelekea mto huo kujaa na kwa namna gani wanaweza wakatatua changamoto hiyo. Kutoka hapa Mererani, mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Alibabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090.
Na 0676 705 090.